Wengi hawafahamu kwamba Misri ni miongoni mwa mataifa ya dunia yaliyowahi kuwa na nguvu kubwa ya uchumi na maarifa, ukiachilia mbali dola ambazo zinasifika na kufahamika zaidi kwenye historia ikiwemo Babylon, Umedi na Uajemi, Roma, Ugiriki na dola ya Ottoman ama Ottoman Empire. Hii hapa ni orodha ya mataifa yaliyoshika uchumi wa dunia kwa nyakati tofauti, huku Misri iking'ara kama ilivyo kwa Marekani hivi leo. Kadiri ya mwaka wa 4000 kabla Kristo, maisha ya kuishi mjini ndiyo yanaanza kuibuka, huku mji wa kwanza ukiaminika kuwa ni Sumer. Uruki unaaminika kuwa ndio mji mkongwe kabisa wa awali kwa mujibu wa historia ghafi. Mwaka wa 3000 kabla Kristo, Misri ya juu na Misri ya chini zinaungana na kuifanya Misri kuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Hapa ndipo nakutana na historia za wana wa Kanaan kutumikishwa huko Misri. Mafirauni walikuwa na utajiri mkubwa sana, kwao ilifikia wakati dhahabu ilikuwa kama chumvi hivi leo. Mwaka wa 2300 BCE, dola ya Akkadian ilizaliwa na kuwa ndio dola kwanza katika historia kwa mujibu wa historia ghafi. Mwaka wa 1500 BCE, Misri inaibuka tena na kuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Mwaka wa 1200 BCE, bado Misri ipo kileleni. Mwaka wa 1000 BCE, wakati Mashariki ya Kati ikiwa katika machafuko, dola ya Zhou Magharibi huko Uchina inaibuka na kuwa dola yenye nguvu zaidi duniani. Mwaka wa 700 BCE, dola mpya ya Ashuru yani Syria ikiwa na makao yake Mesopotamia iliibuka na kuwa ndio dola yenye nguvu zaidi duniani. Zingatia kwamba dola hii ya Ashuru ilikuwa kati ya Irani, Syria na Uturuki. Wengine wanasema ni eneo la mashariki mwa Mediterania. Mwaka wa 500 BCE, dola ya Chamenidi iliibuka kuwa mwamba wa dunia ikiwa imechipuka kwenye taifa la Irani ya leo. Kwa ufupi unaweza kusema hii ndio dola ya Uajemi. Umedi na Uajemi zilifahamika sana zikiongozwa na Koreshi Mkuu, ambao hivi leo ni mwendelezo wa viongozi wakuu huko Irani ambao kwa sasa wanajulikana kama Ayatollah. Mwaka wa 200 BCE, dola za Han, Mauryan, Seleucidi na Jamhuri ya Rumi zilikuwa zikichuana vikali kutoa ubabe wa dunia. Sasa kwa kuzingatia kwamba India ilikuwa na uchumi mkubwa na idadi kubwa ya watu, basi wengi waliipa turufu dola ya Han, yani India, kwamba nayo wakati huu ilishika usukani na kuwa mbabe. Mwaka wa 50 BCE, dola ya Han Uhindi iliendelea kushika hatamu. Mwaka wa 100 kukatokea mvutano mkali baina ya dola hii ya Uhindi na dola ya Rumi. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba hawa wote wawili wakafanikiwa kujitwalia eneo ama miliki ya ukubwa siku ya kilomita milioni 6.5. Wote wawili walikuwa wakikaribiana sana kwa idadi ya watu takribani milioni 100 chini ya udhibiti wao, na wote wawili walikaa hapo kileleni kwa zaidi ya karne 4 na baadaye wote wakadondoka. Mwaka wa 300 dola ya Jin, Rumi na Sasanidi ziliendelea kuchuana vikali kutoa udhibiti wa dunia, lakini dola ya Sasanidi haikuwa kubwa kama zilivyo hizo dola mbili. Kwa maana hiyo mchuano ukaachwa kwa Rumi na Jin. Hata hivyo Rumi akaibuka kidedea na kuendelea kuiongoza dunia tena. Zingatia kwamba zama hizo kuongoza dunia ilikuwa ni pamoja na nguvu yako ya kuwa na miliki kubwa, watumwa wengi na wafuasi wa kutosha, bila kusahau jeshi lenye nguvu na watu wenye maarifa makubwa hasa ya sayansi ya vita. Mwaka wa 450 ikaibuka dola ya Gupta. Ustaajabu ya kina Gupta wale wa Sauzi wametoka mbali, na dola ya Rumi ya Mashariki. Dola hizi zikachuana vikali. Wakati huu dola ya Gupta ilishinda. Mwaka wa 600 dola ya Sui Uchina ikashika hatamu baada ya mchuano mkali baina yake na dola za Rumi Mashariki na Sasanidi. Hii Sasanidi ilipatikana nchini Irani. Mwaka wa 800 dola ya Kiislamu ya Zeabasidi ilishindana na dola ya Tang ya Uchina na hatimaye kunyakua kidedea. Mwaka wa 1000 ushindani mkubwa ni kati ya dola ya Rumi, Song Dynasty, dola ya Ghaznavidi, hii ilikuwa Irani, dola ya Chola kusini mwa India na dola ya kidini ya Fatimidi ikiwa Misri. Wakati huu Ulaya ya Magharibi ilikuwa nyuma sana kiteknolojia na ilikuwa na idadi ndogo mno ya watu kuliko dola zingine zote, hasa za upande wa kule Asia. Kipindi hiki iliibuka dola Song kutawala dunia, ikawa na nguvu ya uchumi wa dhahabu. Hii ni dola ya Uchina. Zingatia kwamba Uchina ilikuwa na dola kadhaa zilizotawala kwa nyakati tofauti. Kwa maana hiyo, baadaye unapotoa maksi zihesabu hizo kwamba ni Uchina katika ujumla wake.
Mwaka wa 1250 dola ya Mongol ilichipuka na kusumbua dunia. Hii ni dola gani? Hii ni dola iliyoibuka kutokea Mongolia. Dola hii ilijitanua na kutoa miliki hadi upande wa Ulaya ya Mashariki na baadhi ya maeneo ya Ulaya ya Kati, ikienda hadi upande wa Asia katika bahari ya Japan, huku ikisambaa hadi upande wa kaskazini ikifika hadi Siberia, huku upande wa mashariki na kusini ikienda hadi India na eneo ambalo liliitwa Indochina, na upande wa safu za mwambao wa Irani hadi Levanti na milima Kapasian huko Ulaya pia. Dola hii inafikirika ndio hasa ilianza kuipa Ulaya tambo ambazo tunaziona hivi leo, maana ilijitanua kwa fujo. Dola hii ndio ikawa kubwa sana katika historia na ndio watu wengi wanayoifahamu. Mwaka wa 1500 dola ya Ottoman ambayo ilipambana vikali na himaya ya Ming na kwa wakati wake ikawa dola kubwa kabisa iliyotikisa dunia. Ufaransa mwaka wa 1700 chini ya Louis wa 14. Katika kipindi hiki lilikuwa ndio taifa lenye nguvu kabisa Ulaya, lakini uongozi mbovu haukuifikisha mbali Ufaransa kwenye mabavu. Ni katika kipindi hiki nchi kadhaa za Ulaya zikaanza kuibuka, ikiwemo Hispania ambayo ilikuwa na himaya kubwa tena ya kikoloni, lakini ilishindwa kufurukuta kwa sababu ya uongozi mbovu. Uingereza nayo ikawa inajitutumua kwa kumiliki vijisiwa kadhaa huko Ulaya. Kwa hiyo hapo Ulaya kukawa na vinchi kadhaa vyenye ushawishi, na ndio wakati huu Atlantic Trade ikachipuka. Hata hivyo haikuwa wazi sana kwamba Ulaya ilikuwa ndio dola yenye nguvu duniani kwa sababu zile dola za Asia bado zilikuwa mbabe. Mfano dola ya Ottoman ambayo ilitawala ukanda mpana sana Asia, Ulaya hadi Afrika ilikuwa imekazana pia wakati huo, huku dola Qing huko Uchina sambamba na dola Mughali huko India zilikuwa ngangali pia. Katika kipindi hiki inayumkinika kwamba dola Qing ya Uchina ndiyo ilikuwa yenye nguvu zaidi duniani kwa kigezo cha idadi kubwa ya watu na uchumi mnono wa dhahabu na biashara kubwa kubwa. Mwaka wa 1815 vita Napoleoniki inafikia tamati. Wakati huo huo, mapinduzi ya viwanda ndiyo yalianza kuipa nguvu isiyothibitika zile dola za Ulaya na hatimaye kuwa juu ya hawa wote wa Asia waliokuwa wanategemea watumwa, upinde na mshale kujenga dola zao. Ni katika kipindi hiki Ufaransa ambayo pamoja na uongozi mbovu bado ilikuwa ni dola yenye nguvu kwa zile dola za Ulaya, ambapo baada ya vita Napoleoni walipaswa kuendeleza ukanda wa Ulaya. Wakati huu Australia, Hungary na Urusi hawa wote walikuwa na dola kadhaa kubwa sana kama ilivyo kwa dola Qing ya Uchina. Lakini kwa kipindi hiki pamoja na ushawishi wa Ufaransa hapo Ulaya, ukubwa wa dola hizi mbili za Urusi na mwenzie Hungary, ukubwa na nguvu wa Mchina na dola yake pale Asia, Uingereza akiwa sasa ndio kitovu cha mapinduzi ya viwanda, huku akiwa na jeshi la kisasa kwa wakati huo linalojua makombora, akawa ndiye mbabe sasa wa dunia. Hapa ndiyo nguvu ya akili dhidi ya miguvu ikaanza kuonekana. Karne ya 19, mwaka wa 1914, Ulaya ina kila kitu unachoweza kukitaja kwenye teknolojia, kuanzia ile ya vita, nyumbani, usafiri na kadhalika. Urusi, Ufaransa, Australia, Hungary na Italia ni mataifa yenye nguvu pia wakati huu, lakini hawamfikii Uingereza. Na pia hao usingewafananisha na Ujerumani na Wamarekani ambao wakati huo walikuwa ndio wababe watatu wakubwa muhimu wa dunia wakiongozwa na Mwingereza. Pamoja na kwamba Marekani alikuwa na uchumi na ni mbabe kiasi, lakini hakuwa nalo jeshi lolote la kumtisha Uingereza au Ujerumani kwa wakati huo. Ujerumani kwa mfano, kwa wakati huo alikuwa na watu wa kutosha na jeshi bora, lakini Uingereza kwa wakati huo anayo himaya kubwa mno na jeshi bora ambalo linajitosheleza kwa kila eneo kuanzia kwenye maji hadi ardhini, huku akiwa na kiburi cha teknolojia. Uingereza kwa wakati huo alikuwa pia anajivunia uwezo wake wa kumudu diplomasia na hatimaye kufanikiwa kuwashawishi Marekani, Italia na Japan kwa upande wake wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo Uingereza hapa ndio mbabe wa dunia. Mwaka wa 1919, baada ya vita ya kwanza ya dunia kumalizika, mataifa mengi ya Ulaya yamepata hasara kubwa kutokana na madhara ya vita, huku watu wengi wakifariki kwenye mapambano hayo. Wakati huo huo, pamoja na Marekani kuwa mshirika wa Uingereza kwenye vita hiyo ya kwanza, yeye hakuweka miguvu mingi kumsaidia kivita, ila kijamii kwa kupeleka mahitaji ya vita zikiwemo silaha, makuli na magwanda na kadhalika. Bado pamoja na kubafuliwa katika kipindi hiki, Uingereza inakuwa sawa na Marekani kiuchumi. Mwaka wa 1939 Marekani, Uingereza na Ujerumani hapa wanaibuka na kuwa washindani wakubwa.
huku kila mmoja kwa wakati huu akiwa na nguvu za kumtosha kabisa, yaani sema hakuna kumtisha mwenzake kihivyo kwamba umenizidi nini. Wakati huu Marekani akawapiku wenzake, yeye muda huu alikuwa na ndege njema, si natakiwa aendelee kuwapa msaada na kuwakopesha ili warekebishe uchumi na kujenga tena miji yao iliyoharibiwa vibaya kwenye vita kwanza ya dunia. Na vita yenyewe ilikuwa inapiganiwa mjini. Mwaka wa 1942 Ujerumani wakati huu ilikuwa inadhibiti karibu nusu ya bara la Ulaya. Wakati huu akina Hitler na Nazi movement ilikuwa ndio inashika hatamu. Katika kipindi hiki wabashiri wanasema kwamba kama Nazi ingefanikiwa kumwangusha Mwingereza au Mrusi, basi Ujerumani ingetoa kikombe na kuwa mbabe wa dunia, lakini walishindwa. Marekani akaendelea kuwa mbabe. Mwaka wa 1945 Marekani, muungano wa Soviet na Uingereza wanachuana vikali, lakini bado Marekani ndiye mbabe. Mwaka wa 2009 ni Marekani bado, hakuna jeshi wala uchumi unaoweza kulinganishwa na wao. Mwaka wa 2017 hadi 2019 Marekani na Uchina vita uchumi, kila mmoja akimtunishia misuli mwenzake. Nani ataibuka kidedea? Hii ni HMG Africa. Haya ni madola ama mataifa yaliyotikisa dunia na kuwa babe wa dunia katika historia ya dunia.